Well, miongoni mwa couple ambazo zinatuumiza sana kichwa na zinafuatiliwa sana kwenye mitandao ya kijamii nowadays ni couple mbili tu, I can say ni new couple in town. Unajua kwa namna ambavyo vile ambavyo wanaishi, the way wanavyofanya na mambo mengine kama hayo. Kipindi cha kwanza mahusiano yao yalivyokuwa yanaanza, nizungumzie couple hizo, ni couple ya Zarina Hassan na Dark Stallion wake, lakini kuna couple nyingine ya Harmonize pamoja na Kajala. Sizungumzii couple ya Harmonize pamoja na Kajala, niko hapa kwa ajili ya Zari pamoja na Dark Stallion wake. Of course mahusiano yao yalipoanza pale ambapo wali expose kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja alianza kuzungumza lake kutokana na background ya Zarina Hassan. Mara nyingi sana huwa ana show off alafu inakuwa kifo cha mende end of the day. Lakini na ndio maana hata baada ya kuposti haya mambo yake watu walishaanza kusema oh, tutaona sasa itakavyokuwa. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, mtu hata kama ulikuwa unachukia unajikuta unapenda kutokana na the way wanavyoishi, wewe mwenyewe pia unakuwa kuna kitu ambacho cha kujifunza. Japokuwa watu wanasema mahusiano ya kwanza kwanza yale mabichibichi huwa yanakuwa na mambo mengi sana, unajikuta ndio wewe, yani umefika ndo unapendwa kuliko, ama ndo unaweza kudiriki kusema haya ndo mahusiano ambayo the best kuliko ambayo uliwahi kuwa nayo before na vitu vingine kama hivyo, kutokana na aina ya mtu ambaye umekutana naye. Lakini wengine wanasemaga huo ni mwanzo tu, huwezi ukajua mtaishaje. Lakini Zari mwenyewe alishawahi kusema hata kama nitaishia kwa machozi, wewe itakuhusu nini? Yani wewe kitu gani kitakupunguzia kitu gani kwako wewe, hata kama mahusiano yetu yakiishia kwa machozi? Kwa hiyo ameridhika kwa namna moja ama nyingine na huyo mwanaume ambaye yuko naye sasa hivi. Kuna kitu ambacho amekiposti kwenye Instagram yake kimefurahisha wengi. Like I said before kwamba kwa namna moja ama nyingine unaweza ukachukia mara ya kwanza, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda wenyewe kwa kuwa wameonyesha kupendana no matter what people say, yani haijalishi kwamba kinazungumzwa kitu gani huko, lakini wao wamesimama katika mstari mmoja, na ndio maana Zari haoni hata shida kumposti mpenzi wake, lakini pia hata mpenzi wake naye ameridhia kupostiwa. Si kama yule King Bae, kwa sababu King Bae huenda alikuwa na sheria zake, na ndio maana Zari alikuwa anaishia tu kumposti mikono, kidevu, sura hatukuwahi kuipata. Lakini huyu amempa ruhusa zote, kajiachia mazima mazima kwamba nionyeshe tu bibi wangu, sina shida hata kama nikionekana na wewe, kwa kuwa yani wamependana, ndio hivyo sasa wako wanaonyeshana picha zake, tunamjua. Kilichobaki tu kitu ambacho kinaumiza sana kichwa watu ni kwamba wanatamani kujua Instagram account yake ni ipi, page zake yani, lakini pia wanatamani kufahamu mengi kuhusiana na huyu Dark Stallion ni nani, jina lake kamili, anajishughulisha na nini. Na ndio maana watu wanaishia tu ku guess guess kwamba wakikutana na mtu anayefanana na Dark Stallion basi wanajikuta wanasema kwamba ndio huyu, while sio. Sasa Zarina Hassan tunafahamu kipindi cha nyuma alikuwa ni mtu ambaye kuna watu wengine walikuwa hawajui, hawaelewi kwamba Zarina ni dini gani, ni Mkristo ama ni Muislamu, kwa sababu sometimes unamkuta kanisani, muda mwingine msikitini, muda mwingine anavaa mavazi ya Kiislamu, muda mwingine kwa kuna vitu ambavyo watu wengi sana walikuwa wanatamani kuvijua, lakini kwa huyu mwanaume bana, ninaelekea ni Muislamu, na Zarina Hassan ameridhia na yeye kukaa sasa upande mmoja bila kutetereka, yani ameamua kukaa sehemu moja kwamba na yeye basi ni Muislamu. Kupitia siku ya leo ya ibada kwa wenzetu wenye imani ya Kiislamu, unafahamu kwamba ni Ijumaa Mubaraka, watu wanatakiana hivyo, yani kuishiana mema kwa kuwa ni siku ya ibada. Unaona, Zarina Hassan ameposti picha akiwa kwenye mavazi ya star kidogo, si kama yale ambayo mengine tunayajuaga, unajua vazi la ibada. Yes, na aliposti picha hizo, huenda sio za hivi karibuni, lakini kwa kuwa ni siku husika basi akaamua kuposti hivyo akiwatakia watu Ijumaa njema na mambo mengine kama hayo. Lakini kwenye Insta story yake Zarina Hassan alitupia picha akiwa yeye na mpenzi wake huyo Dark Stallion akiwa kwenye vazi naye pia la ibada, I mean vazi la kanzu, na yeye akiwa kwenye vazi hilo hapo la kama baibui I can say, lakini amependeza kabisa yeye na mtu wake, pozi lake, jamaa wamekumbatiana, lakini ameishia maeneo ya kifuani. Wewe mwenyewe unajua namna ambavyo unafeel vile ambavyo ukipata kumbatio la mtu wako afu ukawa umeishia hapa kifuani. Ndio maana watu wengi sana unajua wanapenda watu walopanda kidogo kwa vitu kama hivi. Kwa hiyo Zarina Hassan kuna vitu vingi sana ambavyo anavienjoy kwa King Bae wake mpya ama kwa Dark Stallion wake, na sasa hivi ametuthibitishia kwamba huyo mtu wake ni Muislamu. Kwa hiyo hata yeye pia unajua ukikutana na mtu kuna vitu vingi sana ambavyo vinabadilika. Ina maana kama Zari angeingia kwenye penzi na Mkristo basi tusingeona vitu kama hivi, na huenda kabisa angeweza kubadili dini kadri siku zinavyozidi kwenda kutokana na uzito wa penzi lao. Lakini tumemwona amepata mtu wa dini yake, kwa sababu kipindi kile Zarina Hassan alipozaa na yule Ivan, sikumbuki kama walifunga, sina uhakika kidogo, sijafuatilia vizuri kwamba kama walifunga ndoa ya kanisani yeye na yule mume wake na kuzaa nao watoto wale ambao tunajua Ni Wakristo, wale watoto wengine watatu wa kiume, na ndio maana hata wana majina ya Kikristo like Raphael and something like that. Lakini kwa Diamond tunafahamu kwamba watoto wake ni Waislamu. Na Zarina Hassan hajawahi kuposti picha akiingia kwenye nyumba ya ibada ya Kiislamu wala ya Kikristo. Mara nyingi sana tu huwa anaposti haya mavazi, just wishing nini nini. Yes, sikukuu zote tuende Idi anasherehekea, Christmas anasherehekea. Kwa hiyo ni neutral, yani ni kwa sababu ana watoto wote wa design. Kwa sababu akisema bezi upande mmoja anaweza akajikuta anawakandamiza wale watoto wengine, lakini anajaribu kuishi hivyo neutral, multipurpose kwa sababu ya watoto ambao yuko nao wana imani mbili tofauti. Lakini kwa kuwa amempata mpenzi huyu hapa, ameamua sasa kujiweka upande wa Kikristo na wa Kiislamu, amina, ni jambo ambalo limefurahisha wengi. Posti yake ameposti picha kadha wa kadha akiwa yeye katika vazi hilo, lakini akaandika tu wishing a blessed Jumaa. Ehe. May all your prayers be heard today. Yani anasema kwamba, na akasema may Allah show every Muslim with his unconditional blessings. Amezungumzia ni katika hali tu ya kuishi watu Juma njema, lakini pia Mungu aweze kusikia sala zetu za leo. Sasa sijajua kama kaenda kwenye nyumba ya ibada au ameishia tu kupost, lakini kwenye comment za watu wakafurahishwa sana na hiki kitu. Kuna mmoja akacomment akasema masharaha na kwako pia Ijumaa karimu. Kuna mwingine akacomment akasema a girl grows different when she's loved right, happy for you. Yani anasema mwanamke anakuwa tofauti pale anapokuwa amependwa ama I mean amepata mtu sahihi wa kumpenda na ana furaha kwake, kwa maana ya kwamba mtu unabadilika kutokana na mazingira. Kwa hiyo anakuwa na kubadilika kutokana na sehemu ambayo amependwa, sehemu ambayo amekabidhi moyo wake. Ni mtu wa imani hii, ni mtu wa taratibu hizi, ni mtu anayependa hivi na hivi. Inakuwaje wewe unayempenda sasa usibadilike kufuata vile ambavyo anavifuata yeye, anavitaka yeye, as long as akukandamizi? Kwa sababu kuna kubadilika kwamba unamfuata mtu kwa kukuforce yeye kutaka ufanye kitu hiko kilazima, udikteta. Lakini kuna ile unajua kabisa kwa kuwa nampenda basi let me do it. Kwa kuwa hata mimi nimeridhia, yani unafanya kitu kwa kuridhia, ndio kitu ambacho amekifanya Zari, unaona. Kuna mwingine pia ka comment hapa I love you Zari na vitu vingine kama hivyo. Na Zari anakuwa ni mtu ambaye ana comment kama kwa huyu mtu ambaye ame comment hapa a girl grows different when he's loved right, happy for you, alimjibu akaweka kama kimoji cha kuficha sura kwamba anahisi kama aibu kwamba hata huo ujumbe pia umepenya, kwamba yani ndivyo ilivyo kwamba kwake imebidi awe hivyo kutokana na mpenzi wake ambaye yuko naye sasa hivi ni Muslim, anapenda ibada, labda siku kama hizi za ibada huwa anazijali sana, na ndio maana hata Zari ametumia siku hii pia kufanya ili jambo. Hatuwezi kujua ni photoshoot za leo Ijumaa hii ama za muda mrefu, we all don't know, lakini ni siku ya ibada na ndio maana ameamua kufanya kitu kama hiko ambacho kimefurahisha wengi, kuonyesha mabadiliko kwamba kweli amependwa naye amependeka, inabidi afate vile ambavyo mume wake huyo, huenda ndiye mume wake mtarajiwa whatever, ama mpenzi wake huyo, vitu ambavyo anaviishi, unajua vile. Well, mtazamo wako ni upi baada ya Zari kuonekana yuko hivyo? Utadrop comment yako kuniambia lako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, mimi hapa ni Mary Joseph, nikutakie wakati mwema.